Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakuja na title nasema, ili ufike salama na huduma yako ni lazima uwe na kazi zako za mikono. Ili ufike mwisho salama na huduma yako ni lazima uwe na kazi zako za mikono. Bila kuwa na kazi zako za mikono, mtu wa Mungu, ni lazima utapotea tu. Kama waimbaji wa sasa, wengi walianza vizuri, wengine walikuwa wanaimba, wanaabudu, wanalia. Akiimba mnajisikia watu kuomba, mnajisikia kububujika. Akiimba mnajisikia watu kutokwa na machozi, kwa sababu nyimbo zake zina mguso. Lakini kwa kuwa walikuwa ni waimbaji ambao walianza kuimba wakasahau kuwa na kazi zao za mikono, hatimaye baadaye wamejikuta sasa wamepotea, wameanza kuimba minyimbo hata haieleweki, wanajitahidi kucheza mastepu, wanalukaluka, wanaona bado nyimbo hazieleweki, wanajitahidi kuvaa nguo zisizo na star, wanajikuta bado nyimbo hazieleweki, wanafukuzana na mitindo ya kila namna ili waokoe maisha yao, kwa sababu wasipoimba vile watu wanavyotaka, manake nyimbo zao hazitasikilizwa na wao watalala njaa. Kwao wamekuwa ni waimbaji ambao mwanzo walianza vizuri, lakini sasa wanaenda kumaliza vibaya, kwa sababu walibeba huduma wala hawakwenda na kazi. Huduma yoyote ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu, anaiweka huduma alafu pia anampa na kazi itakayobeba hiyo huduma. Bila kazi huduma hiyo hauwezi ukafika nao mwisho. Utaimba vizuri siku za mwanzo, lakini mbele ukishakuwa na njaa utaanza kuchochola mwenyewe, utaanza kuhama njia. Ndio maana leo nimekuja na title nasema, ili ufike mwisho salama na huduma yako ni lazima uwe na kazi zako za mikono. Ukisema kwamba kuna wengine wanasema kwamba mimi Mungu ameniita nimwimbie, amenikataza kufanya kazi, Mungu amenikataza udaktari, nimeacha udaktari, Mungu amenikataza ualimu, nimeacha ualimu, Mungu amenikataza kulima, amesema nimtumikie. Ujue mtu wa Mungu, huyo sio Mungu. Mungu hakuwahi kuwakataza watu kufanya kazi tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu hajawahi kukataza watu kufanya kazi, isipokuwa kwa muda fulani unaweza ukasimamisha kazi ukaenda kumtumikia, ukasimamisha. Ukishatoka kumtumikia unaendelea na kazi kama kawaida, lakini Mungu hajawahi kuwakataza watu kufanya kazi tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Ili ujue Mungu hajawahi kukataza watu kufanya kazi, angalia wote walioacha kufanya kazi. Kama alikuwa mwalimu ameacha walimu, kama alikuwa labda alikuwa daktari kaacha udaktari. Angalia wote walioacha walimu kwa sababu ya wito. Ni kweli mwanzo alihubiri haki, lakini huku mbele ameanza kuimba vitu havieleweki, ameanza kuhubiri vitu havieleweki, ameanza kuvaa minguo haieleweki. Unaanza kuona kiukweli, mtu wa Mungu, usipokuwa na kazi zako lazima utaanza kuhubiri vile ambavyo watu wanavitaka. Usipokuwa na kazi zako utalazimika kuimba vile ambavyo watu wanavitaka. Usipokuwa na kazi zako utalazimika kuvaa na kucheza ambavyo watu wanataka na si ambavyo Mungu anataka. Mtu wa Mungu, ili ufike mwisho na huduma ni lazima uwe na kazi zako. Bila kuwa na kazi zako utanyanyasika kwenye huduma. Yaani kuna mahali unaweza ukaenda kwa kanisa fulani, usipoimba wanavyotaka hawawezi kukupa hela. Usipohubiri wanavyotaka hawawezi kukupa hela. Usipocheza walivyotaka wanavyotaka ucheze, kwa sababu wamekufanya wewe ni kimdoli. Yaani waimbaji wa sasa ni kama vimidoli tu, ni kama vimidoli vinapita mbele za watu kucheza cheza. Ni watu ambao hata hadhi yao imeshuka, kwa sababu ni watu ambao hawana kazi, ni kunguru. Kunguru ambao anaenda hapa anakula, anaenda pale anakula, anaenda pale anaenda anaimba, anapata 200, anatoka saa 4 hiyo, anaenda pengine ibada ndio inaanza saa 4:30, anapata 200, anatoka tena anaenda kuimba pengine. Ni kunguru, ni kunguru. Ndio maana waimbaji hawana heshima, wamekuwa ni vimidoli tu vinacheza cheza mbele za watu. Lakini mwimbaji ili uwe na kilo lazima uwe na kazi zako. Mwimbaji ili nyimbo zako ziwe na kilo, mhubiri ili mahubiri yako yawe na kilo, lazima uwe na kazi zako. Bila kuwa na kazi zako utajikuta tu unakuwa ni kimdoli, unahubiri pale mbele kama kimdoli fulani, watu wanacheka, unachekesha watu. Yaani tafikiri mahubiri tu, Kristo alikufa msalabani ili tuwe tunachekesha makanisani. Kristo alikufa, yaani tafikiri Kristo alikufa msalabani ili sisi tuwe vimidoli tu vya kuwachezea chezea watu. Lakini kumbe Kristo alikufa Ili sisi akitutuma kwenda kusema chochote, tukiseme kwa hisia, watu wapende wasipende, wabadilike. Ili chochote tukienda kukiimba, tukiimbe kwa hisia na kwa mguso, ili kiwakaribishe, kiwasogeze watu karibu na Mungu, kwa sababu Mungu anapoweka kipawa ndani ya mtu anampa na msingi utakao kibeba hicho kipawa, ili hata watu wasipokitaka, huyo mtu anaweza kusimama popote. Hata watu wasipompa hela, huyo mtu anaweza kusurvive popote. Hata watu wasipomuunga mkono, huyo mtu hawezi kubadilika, kwa sababu anakuwa anajitosheleza kwa ule mfumo wa kuwa na kazi zako za mikono. Tunaangalia leo manabii. Kwa nini manabii? Asilimia kubwa, fuatilia historia za manabii hawa tunaosema wanauza mafuta wamepotea. Fuatilia historia zao, unakuta alikuwa na kazi zake, alikuwa ni mwalimu, alikuwa daktari, alikuwa mkulima, kaacha ukulima, kaenda kumtumikia Mungu, kahubiri, kahubiri, acheni watu dhambi. Injili za mwanzo za manabii walikuwa wanakataza dhambi, walikuwa wanasimamia watu wavae vizuri, walikuwa wanasimamia haki itawale sana. Lakini mbele njaa ilipowazidi sana wahubiri, baadaye wakaona hapana, tutakufa njaa, tutashindwa kusomesha watoto, tutashindwa kulisha watoto, basi tupate ufunuo, tubuni ufunuo, tuseme tubadilishe majina kutoka kwenye utumishi wa kawaida, kutoka kwenye uchungaji wa kawaida, tuanze kujiita manabii, tuanze kuuza mafuta, chumvi, maji. Na wamejikuta wanaanza kuuza mafuta na chumvi baada ya kuona nyumbani kuna njaa, watoto wanahitaji kusoma, watoto wanahitaji kuvaa, kula, alafu hawa watu wenyewe hawakumbuki kujitoa. Kwa wamejikuta wanaanza kuuza mafuta, ni baada ya kukosa kuwa na kazi zao za kawaida. Mtumishi, ukikosa kuwa na kazi zako, usipokuwa na kazi zako za uzalishaji, lazima utapotea tu. Hata ukianza vizuri utamaliza vibaya. Wengi tunaowaita manabii hao wa uongo, si kwamba walianza waliitwa na shetani, waliitwa na Mungu, lakini huko mbele njaa imewatoa kwenye ramani. Njaa inaweza kukutoa kwenye ramani hata kama ungekuwa rohoni kiasi gani. Kukosa mavazi kunaweza kukakutoa kwenye reli hata kama una msimamo kiasi gani. Maisha magumu lazima yakutoe kwenye reli hata kama una msimamo kiasi gani. Ndio maana lazima uwe na kazi zako ili ufike mwisho na imani, ili ufike mwisho na wokovu, ili ufike mwisho na huduma. Lazima uwe na kazi zako. Bila kuwa na kazi zako ufiki mwisho, na kuhakikishia, omba uombavyo, funga ufungavyo, kesha ukeshavyo, abudu uabuduvyo, bila kuwa na kazi zako za uzalishaji, mtumishi, haufiki popote, utaanguka. Hata kama utaanguka kwenda kilabuni kunywa pombe, utaanguka kuanza kuhubiri neno la Mungu kwa kulichengesha ili watu watoe, ili watu wakusifu, ili watu wakupongeze, kwa sababu si njaa, una njaa. Njaa ni kitu kibaya sana. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njaa. Sasa wewe si mwenye haki kuliko Esau, wewe huna msimamo kuliko Esau. Wanadamu wote ni mmoja. Kama Esau aliweza kuuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njaa, basi hata na wewe pia utauza utumishi wako, utauza huduma yako kwa sababu ya njaa. Wahubiri wengi, waimbaji wengi wameuza huduma zao kwa sababu ya njaa. Akina Esau hawa leo hii wanavaa watu wanavyotaka. Yaani waimbaji sasa hawaimbi vile ambavyo huduma ambayo Mungu aliweka ndani ilitaka waimbe. Waimbaji wa sasa wanaimba vile ambavyo upepo wa watu wanataka nini. Yaani fuatilia mwimbaji yoyote, hata anavyoongea, hata anavyoimba, fuatilia maongezi yake. Wao wanaimba kwa kufuata watu wanataka nini, si huduma ambayo Kristo aliweka ndani, ambayo mbele nitahukumiwa, hii huduma inataka nini. Mtu wa Mungu, niseme tu, ili ufike mwisho na huduma yako, jitahidi uwe na kazi zako za kawaida. Kama ni maduka, fungua maduka. Ukiwa na uwezo wa kufungua ofisi, fungua ofisi. Ukiwa na uwezo wa kulima, nenda kalime, kakodi mashamba vijijini ulime. Ukiwa na uwezo mdogo, kama ni wewe una uwezo mdogo, uzaga tu biashara ndogo ndogo, unatoka kwenye kazi zako unaenda kwenye utumishi. Mungu kama ni kukuinua, atakuinua tu, lakini na wewe pia ukiwa unapambana kuinuka, usiinuke kwa kupitia mgongo wa watu. Inuka kwa kupitia nguvu zako na akili alizokupa Mungu za kawaida kabisa, ambazo mbele hazina majuto na wala hazina lawama. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 20.
Matendo ya Mitume hapa sura 20 na ule mstari, Matendo ya Mitume sura 20 na ule mstari wa 32, Biblia inasema kwamba anasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Neno gani hilo ambalo linaweza kutujenga na kutupa urithi pamoja na waliotakaswa? Ni neno gani hilo? Ni neno gani? Je, ni kusema acheni dhambi? Je, ni kusema mwaka huu unaenda kubarikiwa? Je, ni kusema wa madhabahuni watakula madhabahuni? Ni neno gani laweza kutujenga na kutupa urithi, kutuingiza kwenye rekodi ya wanaotakiwa kuirithi kwa sababu ya imani, kurithi ahadi, kurithi ile nchi pamoja na hao waaminie? Ni neno gani? Hebu nirudie, ni neno gani hilo? Ni neno gani? Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Neno gani laweza kutupa urithi? Sikia, neno gani laweza kutupa urithi? Anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Hilo ndilo neno laweza kutupa urithi pamoja, laweza kutufikisha mwisho. Hilo ndilo neno laweza kutufikisha mwisho na huduma tulizo nazo, laweza kutufikisha mwisho salama na vipawa tulivyopewa na Mungu. Hilo ndilo neno anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa ajili ya mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hayo ndio maneno. Yaani anasema sikutamani fedha ya mtu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua kwamba mikono yangu hii imetumika kwa ajili ya mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Sikia hilo, hilo ndio neno laweza kutufikisha mwisho na imani, laweza kutupa urithi pamoja na hao wa imani. Mtu wa Mungu, bila kuwa na kazi zako hautoboi, haufiki. Imba, imba, luka hadi kwenye bati la kanisa, bado bila kuwa na kazi zako za kawaida haufiki mwisho na imani, haufiki mwisho na huduma. Hubiri watu wakushangilie KKT, wao wanakualika KKT, wanakualika Moravian, wanakualika Baptisti, wanakualika TAG, wanakualika Pentecosti, wanakualika Roma, ukawabariki, ukawahubirie. Unahubiri, wanakupa mahela, unaenda unakula, unanunulia gari, unaendelea kuhubiri. Badala hizo hela wanazokupa, hizo hela ni kweli ni halali, hizo hela unazopewa kwenye utumishi ni halali, lakini usinunulie gari kwanza. Hizo hela zizalishe, hizo hela fungua miradi mbalimbali, hizo hela fungua miradi mbalimbali, uwe na kazi zako ili uko mbele ulihubiri neno la Mungu bila kuchakachua. Mtu wa Mungu, kama hauna kazi za mikono utashindwa kukemea mahali panapohitaji kukemea. Kama huna kazi zako za mikono utashindwa kuongea neno la Mungu mahali inapotakiwa kuliongea. Niseme tu mtu wa Mungu, ili ufike mwisho na vipawa au na huduma ulionayo, lazima uwe na kazi zako. Wachungaji wengi saizi hawana ujasiri kuhubiri neno la Mungu kwa sababu ni wenye njaa. Walisema madhabahuni, walipokuwa wanaitwa, walisema kwamba madhabahuni atakula vya madhabahuni, wakayakana maandiko yanayosema wasiyefanya kazi na asile, wakayakana maandiko yanayosema sikutamani fedha ya mtu, wakasema sisi ni wa madhabahuni, tutakula vya madhabahuni. Hatimaye baadaye wamejikuta sasa wanashindwa kukemea matajiri, kwa sababu matajiri sasa wamekuwa ndo nguzo ya kanisa. Matajiri sasa ndo wanaendesha kanisa, matajiri sasa ndo wanalipanga kanisa. Kwa wachungaji wamejikuta wako mikononi mwa matajiri. Ni kama hasa wachungaji wamenunuliwa, ni wachungaji wa mshahara, hawawezi kuhubiri neno la Mungu linavyotaka, hawawezi kukemea mahali panapotakiwa kukemea. Wamekuwa ni wachungaji ambao walianza vizuri, wanaenda kuzama, wanamaliza vibaya. Nimalizie hapa kwa kusoma Wathesalonike. Nisome katika kitabu cha Wathesalonike hapa. Mtu wa Mungu, ili ufike mwisho na huduma yako, Lazima uwe na kazi. Usipokuwa na kazi utanikumbuka. Utanikumbuka tu mtu wa Mungu. Utanikumbuka kwamba kuna ndugu aliwahi kuongea. Kuna ndugu aliwahi kuongea kwamba ili nifike mwisho na uimbaji wangu huu lazima niwe na kazi zangu. Hata kama ni kazi ngumu bado fanya hizo hizo. Fanya hivyo hivyo, Mungu atakuamini tu mbele. Kitabu cha Wathesalonike hapa, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 anasema kwamba, mstari wa 9 hapa anasema kwamba, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni. Au nianzie hiyo katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 9, mstari wa 6. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Si kwamba hatuna amri, lakini kusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine, wanajifanya wanajishughulisha na kuhubiri hubiri, hawana kazi za kawaida, hawana kazi za mikono, wanajifanya wanajishughulisha na kazi za watu wengine, wanajifanya wanajishughulisha na kwenda kuhubiri wengine kwamba sisi ni wa madhabahuni, wanajifanya wanajishughulisha na wengine kwamba watu wanazama, ulimwengu unazama, wanajishughulisha na wengine. Wakati wewe tu kitendo cha kutokuwa na kazi, wewe ndo unazama. Heri ulimwengu uzame kuliko wewe mtumishi uzame. Bora uwe na kazi zako kuliko kujishughulisha na ulimwengu unaozama wakati na wewe mwenyewe unazama. Niseme hapa, anasema basi twawaagiza hao na kuwaonya katika jina la Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe, na kula chakula chao wenyewe. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba bila kuwa na kazi zako haufiki mwisho. Mwanzoni utakuwa unaimba nyimbo zina neema, zina mguso, lakini mbele utajikuta umeanza kukata mauno, utajikuta umeanza kuimba singeli, utajikuta umeanza kuimba vigodoro. Sijui vigodoro mimi sijui hata kujua, ila niseme tu mtu wa Mungu, ili ufike mwisho na imani, ili ufike mwisho na utumishi, ili ufike mwisho na huduma, lazima uwe na kazi zako. Bila kuwa na kazi utanyanyasika sana. Kuna kanisa utaenda utahubiri, watakukata jicho, na wakati wa kurudi hawatakupata nauli. Utaalikwa mahali utakuta utalazimika tu kuhubiri vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unasema kweli hivi vitu hata ningekuwa mimi nisingehubiri, lakini nitafanyaje? Njaa ndo inanifanya nifanye hivi. Niseme tu mtu wa Mungu, ili ufike mwisho salama na imani na huduma na vipawa na uimbaji ulionao na uinjilisti, ili ufike mwisho na huduma yako, lazima uwe na kazi zako. Kwa kusema hivi, ni kuhamasishe kufanya kazi yoyote. Kama unaweza biashara, fanya biashara. Kama unaweza ukulima, fanya ukulima. Kama unaweza kuwa fundi chochote, we jifunze ufundi wowote pamoja na huduma ulionayo, lakini uwe fundi. Pamoja na huduma ulionayo, lakini bado uwe mfanyabiashara. Pamoja na huduma ulionayo, bado uwe injinia. Pamoja na huduma ulionayo, bado uwe daktari. Pamoja na huduma ulionayo, bado uwe mwalimu. Pamoja na huduma ulionayo, endelea kupiga kazi, kufa na kupona. Neema nyingi ya Kristo itufunike sote. Amen.